Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwakaribisha katika kipindi kizuri cha kuyachunguza maandiko matakatifu. Leo tutakwenda kuangalia kitabu cha Yohana wa kwanza 3 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Neno la Mungu linasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake. Anaposema uzao wake wakaa ndani yake, anamaanisha ya kwamba unapompokea Mungu na kumfanya kuwa baba yako, uzao wake ambaye ni Kristo anakaa ndani yako. Maana Kristo alikufa kwa ajili yako, akufa kwa ajili ya mbuzi, akufa kwa ajili ya miti, amekufa kwa ajili yako msalabani. Kwa unapojitoa kwa Kristo, yeye anakuja anakaa ndani yako, maana ndiyo mzao wa Mungu aliyetoa uhai wake kwa ajili yetu. Unapokaa ndani ya Kristo na Kristo ndani yako, dhambi kwako inakufa, inaondoka. Ndio maana na Mungu anasema kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Rafiki yangu, unapotenda dhambi, jua kabisa Kristo bado hajakaa nawe vizuri, bado shetani anakutawala. Achana na Ibilisi, yeye hana faida kwako isipokuwa anatamani kukuangusha, ila Yesu amekufa kwa ajili yako, jitoe kwake. Katika kitabu cha Ulimwengu wa Roho sehemu ya pili kilichoandikwa na mama mmoja anaitwa Mama Ellen G. White kinasema, jaribu kali sana aliwezi kuwa kisingizio cha kutenda dhambi, hata likiwepo shinikizo kubwa sana kwa nafsi. Uasi ni tendo linalotokana na sisi wenyewe. Anasema dunia na kuzimu havina uwezo wa kumshawishi mtu kutenda uovu. Shetani anatushambulia pale udhaifu wetu ulipo, lakini haipaswi tushindwe. Bila kujali shambulio ni kubwa kiasi gani, Mungu ametoa msaada kwa ajili yetu na kwa nguvu zake tunaweza kushinda. Shetani ana uwezo wa kulazimisha, ila anakushawishi. Kwa hiyo jaribu kali si kisingizio cha wewe kutenda dhambi, isipokuwa ni kwa hiari yako mwenyewe. Hiko nguvu nayo ni Kristo, haweza kukuokoa. Unapomtegemea na kumtumaini yeye, anaweza kukusaidia, hutatenda dhambi tena. Jitoe kwake, maana yeye amekufa kwa ajili yako. Anakujua jinsi ulivyo, anajua udhaifu wako, anajua jinsi ulivyo tangu mwanzo mpaka mwisho. Yeye ni kiongozi wako, mkombozi wako. Jitoe kwake. Mungu akubariki unapoamua kuja kwa Kristo. Ubarikiwe sana.